Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tafadhali nitaomba wenye kwa mkoridor waingie
I'll ask everybody who's in the walkway to get in.
na kusii tafadhali,
I plead you,
na wote waingie.
everybody to get in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ya, nashukuru kuwaona
I'm very blessed to see you.
na nataka nitoe tu picha ya yale nitakayohubiri.
And I want to give you a picture of what I'm going to preach.
Nitatoa ushuhuda kidogo,
I'm going to give a testimony.
baadaye tutasoma maandiko.
Then we're going to read the Word of God.
Pengine sitatafsiri sana,
Maybe I will not translate a lot.
lakini baadaye nitatoa mifano miwili,
And then I'll give two examples.
mifano ya baba moja
I'll give an example of one father,
na pia mfano wa mama moja,
and I'll give an example of a mother.
na hayo mifano yatatoka kwenye Biblia.
And those two examples will come from the Word of God.
Baadaye nitakaa chini.
And after, I'll sit down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kichwa cha neno
Our theme
ni kuna siku,
there's a day,
siku hiyo wewe hauijui
the day that you don't know, and I don't know.
na mimi sijui, neema ya Mungu itafika mwisho.
The grace of God will get to the end.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neema ya Mungu itafika mwisho.
The grace of God will come to an end.
Na kabla hatujahubiri,
And before I preach,
tutaimba wimbo.
we're going to sing a song.
Najua tumeimba,
I know we already sang,
lakini tutaimba wimbo wa wokovu,
and we're going to sing in our hymn books
wimbo wenye unaambatana na ujumbe.
the song that goes along with the message.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitaomba utulie tu
I'll ask you to be calm,
na tutaimba wimbo,
and we'll sing a song.
na mimi nakuwa nabarikiwa sana kwenye nyimbo,
I'm always blessed in singing,
lakini sina kipaji cha kuimba.
but I don't have the gift to sing.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
179, 179.
179.
Ndiyo.
Amen.
Ukipata wale wenye kuwa na sauti nzuri watuzamishe.
If you find it, The ones who have a good voice to lead us in our hymn books 179.
179 na tutaimba ukizama na kumaanisha maneno.
We're going to sing thinking or meaning of the words.
Tuimbe.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia injili. Hatakusanya, hatakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wa bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni.
Rafiki
utakuwa mahubiri, mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponya mazao. Uliyelikataa neno nzuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya, atakusanya ngano kwa furaha ghalani, Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wa. Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wa. Watu wote, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Atakusanya, atakusanya kwa furaha, kwa furaha ghalani.
Haleluya.
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wa. Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, Rafiki utakuwa.
Haleluya.
Atakusanya, atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wa. Bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wa.
Mkristo, nina swali kwako.
Christian, I have a question to you.
Ikiwa unamjua Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
If you know Christ as your Lord and Savior of your life,
asema kuna siku za mwisho
He said there will be an end day.
Bwana atakusanya ngano.
The Lord will gather all the wheat.
Wewe ni ngano au ni makapi?
Are you wheat or are you weed?
Mwimbaji anasema makapi yatatupwa motoni,
The Bible says the weed will be thrown into fire.
na wale wanaomkataa Yesu Kristo
And the ones who refuse Jesus, where are you going to be?
utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukishamjua Yesu,
If you know Jesus,
usijali na historia yako.
don't care about any more of your story.
Pengine historia yako
Maybe your history,
inakuonyesha gisi unajenga kilalo ya kuvuka ngambo,
it shows you how you build a bridge to cross over the other side.
na ndiyo ile inaitwa ujuzi au experience.
And that's what is called experience.
Leo tumerudi kutoka Iowa.
Today we just came back from Iowa.
Nataka nitoe ushuhuda fupi.
I'm going to give a short testimony.
Na kule Iowa tulienda kwenye mazishi.
And in Iowa, on the funeral where we went,
Nakumbuka wakati tulifika kambini,
I remember when we got into the camp, me and my wife, and together with our son,
mimi na mke wangu pamoja na mtoto, tulipofika kambini ya Mozambique,
when we entered Mozambique camp,
huyu mama aliyefariki
this woman who passed away,
ndiye mama alikuwa karibu sana na sisi,
she was the one very close to us.
na hatuwezi toka asubuhi hadi jioni bila mimi kupita nyumbani kwake.
It was impossible for from morning to night before I passed her house.
Na nashukuru sana kwa wale wenye walikuwa Mozambique,
And I thank a lot, together with everybody who was in Mozambique.
nimebarikiwa sana sababu kuna mafamilia Mozambique
I'm very blessed because the families in Mozambique,
walitulea sana sana sana, na huyu mama aliyeondoka alikuwa mojawapo.
they raised us a lot. And the mother who left us was among those people.
Na hata nakumbuka kuna wengi
And And I remember there's also a lot of people.
Unajua maisha ya ukimbizi wanatia bule bumasalo muvile,
And you know, in a refugee life, you have small saloons in the town.
na ndio ilikuwa naleta kama kipato.
And that's what was bringing a kind of income.
Mimi na mke wangu tunashuhudia mbele za Bwana.
Me and my wife, we testified before the Lord.
Kuna familia walikuwa nasema kipato chote cha leo nyinyi mchukue.
There was a family who said, everything that we gathered, we'll give it to you.
Huyu mama aliyetuaga alikuwa mmoja wapo.
And this woman who left us was among those people.
Kwa hiyo nilikuwa na ukaribu sana na watu wa Mozambiki.
So I was very close to people in Mozambique.
Sikujua hata umoja, lakini karibu wote niliwafahamu kambini.
I did not know anybody, but all of them, I knew them in the camp.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu nataka nikuhimize wewe Mkristo,
And that's a reason why I want to lift up you, Christian.
kazi yako sio bure, lakini Mungu atakulipa.
Your work is not going in vain, but God will repay you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tulipopata habari
When we got the news,
ilikuwa kama vile hauamini,
it was like something you can't believe.
lakini tulipofika tulikosa hata nafasi ya kulala.
But when we got there, we didn't even have a place to sleep.
Na unaanza jiuliza, ndiyo tunakusanyika watu wengi hapa,
And you say, yes, we are a lot of people here,
lakini sasa mwili uko wapi tuone?
but where is the body so we can see it?
Lakini siku ya mazishi ilipofika,
But the day of the burial,
unaangalia mwili,
you see the body,
unajiuliza sasa, na mimi nitalala kama huyu mama?
you ask yourself, is that I will sleep like this woman?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, taji yako itakuwaje tungali chini ya jua?
For that reason, Christian, what is your request while we are under the sun?
Na ndiyo sababu nataka nikuhimize tu, asema kuna siku neema ya Mungu itafika mwisho.
And that's why I want to lift up you that there is a day the grace of God will get to an end.
Tunapolala na kuamka, unajitikisa, unavaa koti, unasahau kama kesho na wewe utalala.
When we sleep and wake up, we shake ourselves, we wear jackets. You forget that tomorrow you also sleep.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Kwa hiyo mama tulimwacha kwenye udongo,
So for that reason, the lady we left on the ground, and all of us, we came back.
sisi wote tukarudi, na tunaanza msahau hivi,
And we already started forgetting her.
tunaanza msahau.
We're forgetting her already.
Watu walitawanyika, kulikuwa wengi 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 sana, lakini sisi wote tumetoweka.
People left. There was a lot of people. But all of us, we left.
Na ndiyo sababu nataka tujifunze kidogo tu,
And that's the reason why I want we can learn a little bit,
na naamini utapokea.
and I believe you're going to receive.
Tutaanza kusoma katika kitabu cha Petro wa pili
We're going to start reading in the second book of Peter 3,
sura ya 3 na mstari wa 9.
verse 9.
Tusomee tafadhali.
If you can read for us.
Unasoma Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikilie toba.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana hapendi mtu yeyote apotee,
The Lord does not want anybody to perish,
bali anataka sisi wote tufikirie toba.
but He wants all of us to get to a point of repentance.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie, ukipata neema, Mungu akikujalia maisha marefu, utakaposikia parapanda utamlaki, lakini mauti yanabisha mlangoni.
For that reason, Christian, I want to tell you, if you got the grace, if God gives you long life, when you hear the trumpet, you will go and see them. But death knocks on the door.
Hatujui saa, hatujui siku, hatujui chombo.
We don't know the time. We don't know the day. We don't know the equipment.
Kwa hiyo unaweza kuwa kwenye ndege, ndio safari.
So maybe you could be in an airplane, that's your journey.
Unaweza kuwa kwenye gari, ndio safari.
Maybe you could be in the car, maybe that's a journey.
Au pengine unatembea, ndio safari.
Maybe while you're walking, and that's the journey.
Pengine roketi itakupiga, ndio safari.
Maybe the rocket will hit you, that's the journey.
Lakini heri wao wanaokufa katika Bwana wetu Yesu Kristo, wale watauona uzima wa milele.
But better for those those who die in the Lord Jesus Christ, they will see the eternal life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Amen.
Mathayo 24
Matthew 24,
mstari wa 14.
14.
Tusomee Mathayo 24.
Matthew 24.
Mathayo 24 kistari cha 14 kinasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
14 ndiyo. Ufalme wa Bwana utahubiriwa ulimwengu
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Aha.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utafanya nini?
Utakapokuja.
Tapokocha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mungu anataka sisi tuokoke,
For that reason, God, He wants us to find salvation.
na maandiko inasema lazima kila sikio lisikie,
And the scripture says that every ear will hear,
na habari tutakayosikia ni habari za ufalme wa Mungu,
and the words that we're going to hear is the message of the kingdom of God.
na ndiyo habari zinazotufanya sisi kuachana na dhambi.
And that's the message that is making us to be separated with sin.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 12 tusomee.
And if you can read 12 for us.
2 unasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Ndiyo. Na kwa sababu
Because of,
upendo wa wengi utapoa.
upendo wa wengi unafanya nini?
Utapoa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukisoma Kiingereza,
If you read in the book in English,
niliangalia Biblia ya Kibembe.
I looked in the Kibembe version.
Ukisoma maversion mbalimbali,
If you read different versions,
ukisikia ile neno utapoa,
it says it will be cold.
maana yake kulikuwa hatua fulani, ulikuwa joto
It means there was a certain level. There was like heat or fire
kwa sababu mojawapo, sijui kama niseme mvuke.
for a certain reason, or maybe because of the steam,
Sasa maji yanaenda anafanya nini?
and now the water is going, the water is getting cold.
Yanapoa. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ulikuwa moto, sasa kwa sababu mojawapo,
So it means it was hot. Because of a certain reason,
kama ni feni sijui ya baridi sijui, lakini unaenda unashuka, mwisho unakuwa baridi.
maybe it's a cold fan. I don't know, but the temperature is going down, now it's cold.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mama, si unajua kusonga ugali?
Ndio papa.
Unasongaka na maji ya baridi au maji ya moto?
Ina depend na bunga, me ya moto.
Maji ya moto, eh?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maji ya moto,
With hot water,
wamama, si mnafahamu hivi? Hata na mimi najua kusonga ugali.
with mothers, you know. Even pastor knows how to cook fufu.
Kwa hiyo kwa wewe kupata ugali lazima usubiri maji yafanye nini?
So for you to have something to eat, you have to wait for the water to be boiling.
Yachemke. Ukizubaa kidogo, maji yatapoa.
If you wait a little bit, the water will be cold.
Na sijui kama unaweza tia unga maji, kisha poa utatia unga.
If the water is cold, you cannot put the flour.
Hapana, eh? Okay, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sasa nyinyi wa Kristo walio hapa na nasimama mbele yenu, muko moto.
For that reason, you Christians, the one who are here, and I'm standing before you, you are hot.
Kwa hiyo msishuke, muwe baridi.
Do not go down for you to be cold.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sababu ukisonga ugali na maji haiko moto,
Because if you cook fufu with cold water, you will make us have stomach pain.
utafanya tuarishe au hatutakula ule ugali.
Oh, we're not going to eat that fufu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord. Amen.
Sasa katika maisha ya kiroho, maandiko inasema upendo uvumilia.
Also in the spiritual realm, the scripture says that Love is patient.
Sasa kama wewe unakuwa baridi na wewe unajua upendo uvumilia, wewe utashindwa kuvumilia, sababu wewe uko nini?
But if you are cold, and you know that love is patient, you will not be able to be patient because you are cold.
Uko baridi. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na utasababisha aliye karibu yako utakuwa makwazo.
And you may the one who's close to you, you'll be a trouble.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo
For that reason,
kuwa moto,
to be hot,
wale wadhaifu, macho ya kiroho unapaswa kuwaona, sababu wewe mwenye kuwa moto lazima uchochee wenye baridi ili nao
the ones who are weak in the spiritual eyes, you have to see them because you are that you are hot, you have to go closer to the ones who are cold so they can be lifted up.
wapate kuinuka. Kwa hiyo wewe mwenye kuwa moto
So you that you are hot,
usifanye wengine waendelea kudidimia katika baridi, bali vipaji vyenye tuko navyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tutakusanya kuni ili tupate moto.
do not make others to go even deeper in the cold. But the gift that we have for the glory of God, we have to gather all the wood so that we can have fire.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mama alitusomea asema, tusomee tena mama tafadhali.
The mother read for us. If you can read for us again.
Ni maandiko matakatifu.
It's the Holy Scriptures.
Mathayo 24.
Yeah, 24:12.
24:12.
Matthew 24:12.
24:12 nasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Because of the increase of weakness, wickedness.
na ndiyo upendo wa Mungu utafanya nini?
And that's why love, the love of God would grow.
Kitabu cha Mathayo kinaandikiwa Wakristo, na hapa tunaonywa, tunaona maasi yanaendelea kuongezeka,
The book of Matthew, it's written to Christians. And here we are being warned. We see the increase of wickedness.
tunaona tamaa inaendelea kuongezeka, tunaona watu wanapenda pesa, tunaona, tunaona.
We see enviness is increasing. We see people who are loving money. We see, we see.
Na sababu ya kuona upendo wa Mungu unafanya nini?
And because we see, the love of God is going down.
Unaporomoka. Maana yake mimi na wewe, kuliko kufocus moto upande, tuna focus venye vinafanya twende tunaingia katika baridi, baridi, baridi.
The meaning is, you and I, instead of focusing for the fire to go higher, we are focusing on things that we are focusing on things that are making us colder and colder.
Bwana asifiwe sana. Ambia aliye karibu yako usiwe baridi.
Tell your neighbor, do not be cold. Do not be cold.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusome andiko ingine,
Let's read another scripture.
Tito,
In the book of Titus.
kitabu cha Tito
In the book of Titus 2,
sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 12. Ni ndefu kidogo.
9 to 12. Titus.
Tunasoma kitabu ya Tito sura ya 2 mstari wake wa 9 hadi 12.
12.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watumwa na wawatie bwana zao.
Watumwa. Sasa wewe ujiite mimi ni mtumwa wa Yesu.
Call yourself, I'm a slave of Jesus.
Wakiwapendeza katika mambo yote.
Aha.
Wasiwe wenye kujibu.
Aha. Bwana wako akisema usijibu.
Wasiwe waibaji.
Ngoja kwanza, Tito sura ya 2 mstari wa 9 hadi 12 wa mama Tito.
Yes. Mothers, Titus.
Tutafuta. Ya, tufatane tusome.
So we can read together.
Tusomee baba.
Read for us, Papa.
Wasiwe waibaji,
Aha.
bali wauonyeshe uaminifu mwema wote.
Uaminifu
Mwema wote.
Kwa hiyo usiache hata hiki
So do not leave even one thing.
yote.
Everything.
Ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tusikie kwanza lugha.
Let's listen to the language.
Kuna mtumwa unaajiriwa
There's a slave. You've been called.
kukazi,
Or you've been called to work.
Sasa wewe ni mtumwa, unatumikia bwana wako.
You are a slave. That you are serving your master.
Biblia inasema wakati bwana wako anapoongea,
The Bible says that when your master is speaking, you shouldn't speak back.
wewe usifanye nini? Usijibu. Na kila jambo unayofanya ufanye kwa wema wote.
And everything that you do, do it with all the goodness.
Kwa hiyo usikuwe halfway, sababu kuna wengine ukimpatia responsibility wanajaribu kufanya fanya tu, na ndipo anakuja kukuonyesha bwana wake asema, ona, si nilifagia room, nilivacuum, iko clean, lakini mavumbi hukutoa.
Do not be halfway. Because there's others, if you give them the responsibility, they're just trying to do it. And that's where they'll tell their master, look, you see, I cleaned the room, I vacuumed, it's clean, but you did not dust everywhere.
Uko naonyesha pale penye ulifanya kazi tu,
You are only showing where you did the job.
si ndio kisi inasema eh?
That's how he's saying.
Lakini inasema nini tena?
But what did he say again?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa inasema ili
He said, for that,
Wayapambe mafundisho.
wayapambe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunapewa vipaji vya kupamba.
for that reason, us, we have given a gift to make things look good or to decorate.
Amen. Decorate. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sababu kupamba munakuwa ka gift ndani yake, munakuwa karama, na wewe karama ya kiroho unayo, si mnazijua eh?
Because to decorate, there is a gift inside it. There is a gift inside it. And the gift of the Spirit, you have it. You know them.
Sasa zile karama ni za kupamba, sio kutia watu kuwa baridi.
The gift is to be decorated. It's not to put people to be cold.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nakumbuka siku moja wakati wa harusi,
For that reason, I remember one day, a time of our weddings, the time of weddings,
wakati wa harusi utaona wamama wanarukaruka, wanatandika vikwembe, unaona wanamwanga mchele na watu wanacheka.
you see the women are putting all clothes on the floor. You see they throw rice and people are smiling.
Kwa nini wanafanya vile?
Why are they doing all this?
Wanapamba ili kufanya nini?
Ipendeze.
Bwana asifiwe sana.
They're decorating so it can look good.
Je, Mungu amekupa karama ya kufanya Yesu apendeze?
Is it God gave you a gift to do that Jesus can be looking good?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Amen.
Ili wapendeze ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote.
Katika mambo yote, yale mafundisho, yale mahubiri.
In every all the teachings, all the preachings.
Kumbe kuna njia ya yale mahubiri yapate kupendeza, na yale kupendeza yanafuatana na vitu viwili, maneno ya kinywa na baadaye matendo yako.
So there's a path for that teachings to be good or to be decorated. And for it to be looking good, it depends on two things. The word of the mouth and also the deeds or the work.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote,
Maana kwa hiyo neema ya Mungu
The grace of God,
iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa.
imefunuliwa. Mafunuo yenye tuko nayo ni katika Yesu Kristo, na ndiyo ufunuo wa mwisho.
the revelation that we have is in Jesus Christ. And that's the last revelation.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio ufunuo wa mwisho.
That is the last revelation.
Usibweteke. Sisemi ndoto ni vibaya, Mungu anaweza kufunua kwa njia ya ndoto ya maono, lakini yale tunayofunuliwa ni katika Yesu Kristo.
I'm not saying dreams are bad. God can give you vision, but whatever is revealed, it's revealed in Jesus Christ.
Nayo yatufundisha
Nayo yatufundisha.
And it teaches us.
kukataa ubaya
Kufundisha maana yake neema ni nini? Si ni mwalimu eh?
It's like grace is the teacher
Kukataa nini? Ubaya
to deny bad things
na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia.
and the worldly passions
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Katika ulimwengu huu wa sasa.
in this world of today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mkristo, kuna siku
Christian, there's a day.
kama mauti haikupati,
If death does not reach you, but you are a Christian,
lakini wewe ni Mkristo, kuna siku,
there's a day.
kuna siku kutakuwa mwisho.
There's a day. There will be an end.
Uko tayari?
Are you ready?
Kwa hiyo nataka nikwambie, tunataka enda kujifunza hawa watu wawili, na ndio picha naisha kupa.
And I want to tell you, we're going to go and learn these two people. And that's the picture I already gave you
Kwa hiyo ujue sisi ni watumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo.
for you to know we are the slaves of our Lord Jesus Christ.
Tumetolewa kwenye dhambi,
We have been taken away from sin, but
lakini tunateuliwa kwa ajili ya kulitukuza neno la Mungu.
we have been appointed. We have been appointed so that we can proclaim the word of God.
Hakuna dawa nyingine.
There's no another medication.
Hakuna dawa nyingine.
There's no other medication.
Kwa hiyo nataka nitoe mifano ya watu wawili.
And I want to give these two examples.
Kwa kwanza, aliomba nataka nife.
The first one, he asked for him to die.
Mimi kuna wakati mmoja naambiaka watu wasema, Mungu anipe neema nifika hata miaka 200 jamani.
There's it sometimes I tell people, I want God to give me grace to live 200 years.
Huyu njoo mimi.
That's me.
Sina uamuzi juu ya maisha yangu.
I don't have any judgment on my
Lakini huyu tunaenda kusoma.
but this person that we're going to read, this person asked, I want to die.
Yeye alisema mimi nataka kufa. Uko tayari?
Are you ready?
Najua mara kwa mara mtu akifariki mnakwaka mnarusha ma message.
I know most of the time, if somebody passes away, you send messages.
Rest in peace.
Rest in peace.
Rest in peace.
Rest in peace.
Yeye alishajendea yake.
This person already left.
Sasa ile rest in peace inamsaidia nini?
That rest in peace does not help him.
Au uko naturushia sisi tusome.
Or are you sending
Asema, je, uko tayari kufa ili wakati Bwana atakapokuja utanyakuliwa?
us so that we can know that are we ready to die? So that when the Lord comes and you be taken.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Samueli wa pili.
In the second book of Samuel.
Samueli wa pili sura ya 19.
In the book of 2 Samuel 19.
Samueli wa pili sura ya 19.
2 Samuel 19.
Utasoma pale.
You read there.
Kuna habari nzuri sana.
There's a good story there.
Lakini tusome mstari wa 31 hadi 39.
But let us read. 31 All the way to 39.
Tusome.
Nasoma Samueli wa pili sura yake ya 16 19 mstari wa 31 hadi 39.
Mama, kijana moja tafadhali, sijui Mama Achi Pasifike au yeyote, tuangalie Waebrania 13 na mstari wa 16. Tusome.
Amen.
Waebrania 13:16.
Hebrews 13:16.
Tusikie sasa.
Tunasoma. Tena Barzilai Mgileadi akashuka kutoka Rogelimu, akavuka Yordani pamoja na mfalme amvushe Yordani. Naye huyo Barzilai alikuwa mzee sana, amepata umri wa miaka 80, naye amemlisha mfalme hapo alipokuwapo Mahanaimu, kwa kuwa alikuwa mtu mwenye cheo kikubwa. Naye mfalme akamwambia Barzilai, uvuke pamoja nami, nami nitakulisha kwangu huko Yerusalemu. Lakini Barzilai akamjibu mfalme, siku ni ngapi za miaka ya maisha yangu hata mimi nipande pamoja na mfalme kwenda Yerusalemu? Nimepata leo miaka 80, nami je, naweza kupambanua mema na mabaya? Mimi mtumwa wako, je, naweza kuonja nilacho au ninywacho? Naweza kusikia tena sauti ya waimbaji waume na wake? Kwa nini basi mtumwa wako amlemee bado bwana wangu mfalme? Mtumwa wako ataka kuvuka Yordani tu pamoja na mfalme. Tena mbona mfalme anilipie thawabu ya namna hii? Niache nirudi basi, mimi mtumwa wako, ili nife katika mji wangu mwenyewe, karibu na kaburi la baba yangu na la mama yangu.
Niache nirudi basi, mimi mtumwa wako, ili niende nife katika mji wangu,
Lakini tazama, mtumwa wako Kimhamu na avuke yeye pamoja na bwana wangu mfalme, nawe ukamtendee yeye yaliyo mema machoni pako. Mfalme akajibu, haya,
Haya.
Kimhamu na avuke pamoja nami, nami nitamtendea yaliyo mema machoni pako wewe, na kila utakalotaka kwangu mimi nitalifanya kwa ajili yako. Basi watu wote wakavuka Yordani, naye mfalme akavuka. Kisha mfalme akambusu Barzilai, akambariki, naye akarejea mahali pake.
Pake. Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Sijui kama umeelewa hii andiko.
I don't know if you understood the scriptures.
Hapa ni wakati wenye mfalme Daudi
Here is when the King David,
ametoka ikulu.
he has left the kingdom,
Mwanawe Absalom amepindua serikali.
and his son Absalom, that he has turned over the government.
Sasa inabidi atoke ikulu
Now he has to leave the kingship
kwa safari ya kukimbia.
while running away.
Ni Samueli wa pili, nafikiri niliona hapo. Samueli wa pili sura ya 19 mstari wa 31 hadi 34.
You'll be 2 Samuel 19:31 to 39.
Na ndipo mfalme ameenda huku ana huzuni, huku anashindwa kuelewa.
And that's where the king, that he went. Here he is very sad. And here he did not understand
Asema nimetoka naenda.
that I've left, I'm going.
Na alipoenda, tunajua sababu ya yeye kutoka ikulu, sababu alifanya dhambi ya uzinifu.
And while he was going, we know the reason why he left the kingship. Because he committed adultery.
Lakini japo alikuwa anaisha samehewa, lakini ilibidi alipe gharama ya dhambi.
Though he was forgiven, but he had to pay the consequences of sin.
Unifuate vizuri.
Follow me very carefully.
Sasa wakati mfalme anaenda, unajua unazoea maisha ya raha.
And now when the king left, you know you are so used to the good life.
Sasa unatoka katika maisha ya raha, unaenda sasa mafichoni, unaenda kulala nje, unaenda kupigwa na baridi.
And now you leave that good life. You go away hiding. You are sleeping outside. You are sleeping where it's cold.
Na ndipo alipokuwa kule, sasa muda inakuwa sasa mfalme lazima arudi,
And where he was, and now it was a time, now the king has to come back.
arudi.
He has to come back.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndipo huyu Barzilai yeye akaanza kumhudumia mfalme.
And now this Barzillai, that he started serving the king.
Hatujui connection gani walikuwa naye mfalme, lakini maandiko haituambie ya kuwa alitoroka naye, lakini maandiko inasema wakati alipomhudumia mfalme akaanza kumlisha mfalme.
We don't know the connection that he had with the king. But the scriptures, they didn't tell us that they left with him. But the scripture says that when he served the king, that he started feeding the king.
Ndio gisi Biblia inasema, akamlisha mfalme, akamlisha mfalme.
And that's what the scripture says, that he fed the king. And he fed the king.
Bwana asifiwe sana. Na baada ya kumlisha mfalme, inakuwa sasa wakati mfalme naye anasema wewe umenilisha wakati mimi sikuwa na chakula, inabidi sasa na mimi nikutendee mema,
Praise the Lord. And after giving the king food, and now he was, now the king, so you have given me food when I did not have any food. But now that I have to do good to you.
nataka nikutendee mema.
I want to do good things to you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mema haiozi Mkristo, nataka nikutendee mema.
Goodness does not go bad. I want to do good to you.
Na ndipo Barzilai akasema, asema haujui mimi niko miaka 80, siwezi kuvuka tena, nakuwa mzee, sina maisha marefu.
And that's what Barzillai said, that you don't know that I'm 80 years old. I cannot cross back again. I'm already old. I don't have long life ahead.
Kwa hiyo vyote utakavyonipa sitavifurahia tena, sababu nasubiri siku zangu za mwisho.
That whatever you're going to give it to me, I will not be pleased with it. Because I'm waiting for my end day.
Barzilai anasema, asema sasa uniache nyende nife kwetu, sitaweza kuvuka na wewe.
And Barzillai said that leave me so I can go back and die to my place. I cannot cross back with you.
Lakini sababu Daudi alitia msisitizo sana ili amtendee mema,
But because David insisted so that I can do good,
akamwambia afadhali beba mwanangu, beba mwanangu, lakini mimi siku zangu zinaisha.
he said, no, take my son. Take my son. But my days are at the end.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Siku zangu zinaisha.
My days are at the end.
Na ndipo maandiko inasema katika mstari wa 39,
And that's how the scripture says that in 38, 39.
39.
39.
Akamwambia, asema njoo, njoo.
And he told him that come, come. And he hugged him and he blessed him.
Akamkumbatia na akambariki. Na toka hapo akamwambia, nenda nyumbani, uende ku village na utafariki.
And from that day, he told him, go back home and go back to the village and you'll pass away.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo rest in peace.
That is rest in peace.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ufe kwa amani.
To die in peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, yale maneno ya baraka kwa wewe kuipokea, lazima ufanye kazi.
For that reason, Christian, the words of blessing, for you to receive them, you have to work.
Lazima ufanye nini?
You have to work.
Kazi. Na kuna gharama.
And there's a price to pay.
Maandiko inatuambia Barzilai alimulisha mfalme, lakini hatujui kama alikuwa na shamba au alitoa pesa, lakini sababu ya mema inampendeza Mungu.
The scripture tells us Barzillai fed the king, but we don't know if it had a farm or he took off his money. But because of the good deeds, it was pleasing to God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Waebrania 13 mstari wa 16.
Hebrews 13:16.
Waebrania 13 mstari wa 16 unasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana.
Msisahau na kufanya nini?
Na kushirikiana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma mpaka mwisho.
Maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mkristo, kutenda mema, Mungu anapendezwa.
For that reason, Christian, to do good, God is pleased with it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwanza wokovu, kisha kutenda mema.
Start salvation and then to do good.
Amen.
Praise the Lord.
Kama haujaokoka na wewe unatenda mema au unakuja kanisani, usifikiri mema yako yatakupeleka mbinguni.
If you are not saved and you are doing good or you are coming to church, don't think that your good will take you to heaven.
Kwanza wokovu, kisha kutenda mema.
First is salvation and then to do good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, hatuko hapa kushindishana, lakini tuko hapa kumpendeza Mungu.
For that reason, Christian, we are not here to do competition, but we are here to please the Lord.
Na njia ya kumpendeza Mungu, lazima tujifunze kutenda mema, ndipo mfalme atafurahia maisha yetu, na sio mbinguni, ni hapa chini.
And the way to please the Lord, we have to learn how to do good. That's where the king will be pleased with our life. And it's not only in heaven, also here on earth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usiseme utaenda tenda mema mbinguni, utatenda mema hapa.
Do not say that you're going to do good in heaven, but you're going to do it here.
Bwana asifiwe. Na ndiyo sababu ukikuta mtu ana shida,
And that's where you find somebody in problem.
tafuta njia ya kumsaidia, sababu yale mema, wewe mwenye kuokoka, wewe mwenye kuokoka, ile Yesu kukumbatia na kukubariki ni garanti ya kuonyesha ya kuwa siku atakaporudi, siku atakaporudi, na ndipo hapo wewe utamlaki.
Find a way to help them. Because those good deeds, you that you are saved, you that you are saved, for Jesus hug you and to bless you is a guarantee to tell you that the day that he will return, the day that he will return, that's the day you will see him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnakumbuka kitabu cha Tito tulisoma?
Do you remember the book of Titus that we read?
Tuko watumwa,
That we are slaves or the servant.
tusikuwe na iba.
We shouldn't steal.
Kwa lugha nyingine, usikuwe na uchoyo.
In another languages, do not be stingy.
Uchoyo unatoka wapi? Si roho mbaya, eh?
Stinginess comes from bad heart. Are you mad at me?
Mnanikasirikia, ni roho mbaya.
It means you have a bad heart.
Bwana asifiwe. Basi tusome ingine andiko.
Let's read another scripture.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, Ukristo wetu unathibitishwa kwa matendo mema.
For that reason, Christian, our Christianity is shown by our good deeds.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Samueli wa kwanza.
In the book of 1 Samuel,
Hii utasoma nyumbani.
and this one you're going to read it at home.
Samueli wa kwanza sura ya 25
First Samuel chapter 25,
mstari wa 25 hadi 30.
verse 25 all the way to 30.
Lakini habari zote za sura hii
But the story of all this scripture, if you see,
ukiangalia hata kichwa cha, ukiwa na Biblia ya ile ya vichwa inasema ni habari za Daudi na Abigail.
if you have a theme, it will tell you it's a story about David and Abigail.
Ilifika wakati Daudi eko na watu wake, wanakuta watu
It was a time David, he had his people. And you see his people,
wa mume wake wa Abigail,
the servant of the husband of Abigail and Nabal.
Nabali, na ndipo walikuwa wana Lisha mifugo yao
And that's when They were feeding their sheep
na kutoa manyoya ya kondoo.
and to take out the sheep's fat.
Na ndipo watu wa Daudi walishirikiana nao vizuri na hata wakawasaidia ulinzi.
And that's when David people, they gathered with them really good. And they helped them to do protection.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakawasaidia ulinzi, na ndipo wale wakarudi zao kwa Daudi.
They helped them with the protection or to guide. And that's when these people, they went back to David.
Na walipoenda huko, na watu wa Nabali wakaenda.
And when they went there, and the people of Nabal went to the other side.
Sasa ikafika wakati yenye Daudi anakuwa na shida, na shida yenye alikuwa nayo ilikuwa njaa, na ndipo akatuma watu 10 kwa Nabali.
Now it was a time when David, that he was in trouble. And the trouble that he was in, he was hungry. And now he sent 10 people to Nabal.
Biblia inasema Nabali alikuwa tajiri, alikuwa tajiri, lakini alikuwa mpumbavu.
The Bible says that Nabal was a wealthy person. That he was wealthy, but he was foolish.
Amen.
Amen.
Na ndipo wale watu wakaenda, wa vijana wakapeleka ujumbe wa Daudi.
And these 10 people went. The young people gave a message of David.
Daudi akawaambia, muwe wangwana,
And David told them, be humble.
watu wenye kunyenyekea, mutakapofika
People who are humble. And when you will get there,
mutoe salamu zangu na mumwambie, aseme tukipata kibali anaweza kutusaidia hata mkate.
give my greetings and tell him that if we find favor, so he can help us with the bread.
Na wale vijana walipoenda walifikisha ujumbe, na wakati walipofikisha ujumbe, Biblia inasema Nabali alipopata ujumbe akasema, asema huyo Daudi ni nani?
And when these young people went and they got the message, and when they gave the message, the Bible says that when Nabal heard the message, he said that who is David?
Hao kuna wakorofi wakorofi au wakuzunguka zunguka wenye hata hatuwajui.
These people are corrupt. They are just roaming around. That these people, we don't know them.
Mimi mkate wangu, sikia, mkate wangu, maji yangu, chakula changu nimpe mtu kama ule?
Me, my bread, my bread, my water, my food, to give such a person.
Sijui kama nyinyi ni wanyang'anyi.
I don't know if you are thieves.
Ale, tokeni hapa.
Leave this place.
Biblia inasema kukawa kijana moja mfanyakazi akaenda kwa Abigail, asema haujui ya kuwa Daudi amepeleka watu hapa, na wakati tulikuwa kule porini, hawa watu wakina Daudi walitutendea mema, lakini walipofika kwa bwana wangu, sijui kama ukisoma pale inasema, asema Nabali aliwapatia, asema lundo ya matusi.
The Bible says that there was one servant that he went to Abigail. He said, you don't know that David brought people here. And when we in the farm, these people of David, they did good for us. But when they came to my master, if you read there, he says that Nabal gave them, that he gave them a big insult.
Amen.
Amen.
Wale wa vijana walipofika kwa Daudi
And these young people went back to David and they told David.
wakamwambia Daudi hapa. Daudi akakasirika.
David was angry.
Nifuate vizuri, Daudi akakasirika.
Follow me well.
Asema, unaona ba vijana 400.
David was angry. He said now 40 of them.
Unasikia vijana 400, Daudi na mkuki na kila mtu mkuki.
David with 40 other people, he said, we are going.
Asema tunaenda kuteketeza wote, tunaenda kuwaua wote.
We are going to kill everybody. We are going to kill everybody.
Sasa ule kijana akamwambia Abigail, asema fikiria haraka,
And now, the young man told Abigail, he said, think really quickly.
fikiria ile message ilienda kule,
Think about the message that went back to David.
Daudi atafanyaje?
What will David do?
Hata kuja kututeketeza?
Is he not going to come and kill us?
Fanya jambo fulani.
Do something.
Lakini maandiko inasema Abigaili alikuwa mwenye hekima.
But the scripture says that Abigail was very wise.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana akubariki wewe uliye hapa.
God bless you that you are here.
Mungu amekujalia hekima.
God has given you wisdom.
Abigaili akaandaa mikate, Abigaili akaandaa kila kitu ili enda akutane na Daudi, ili enda akutane na Daudi.
Abigail prepared bread. Abigail prepared everything so that she can go and meet David. So she can go and meet David.
Na kwa kweli Biblia inasema Abigaili alipokuwa anaenda na Daudi anajiandaa kuja, akamwona kwa mbali, na ndipo akaenda mbele zake.
And truly, the Bible says, when Abigail was walking and David was preparing to come back, and he saw David, and she went before him.
Maandiko inasema, asema Abigaili alishuka kwenye punda akapiga magoti.
The scripture says that Abigail got off to the donkey and she kneeled down.
Nifuate sasa, alama ya kunyenyekea.
Follow me very well. The sign of humbleness.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sikia sasa Mkristo, maneno ya Abigail.
Listen, Christian. The words of Abigail.
Na ndipo hapa nilipenda nikwambie, mtu mwenye hekima.
And that's why I loved, I wanted to tell you. The person with wisdom, Abigail said, You know Abigail, she did not deceive David.
Abigail akasema, unajua Abigail hakumwaibisha Daudi, hakumwambia Daudi, asema mimi na mume wangu tuna pesa.
He did not tell David. He said, us, we have money and my husband.
Hakumwambia Daudi, asema kuna mfalme Sauli kule, nitaenda mpa rushwa, atanitetea.
She did not say that there's a king Saul. I'm going to give them corruption and they will defend me.
Hakumwambia Daudi, asema hizi pesa haukunisaidia chochote.
She did not say that this money that you did not help me with anything.
Hakumwambia Daudi, asema wewe unajigambagamba kuwa mfalme.
She did not say that you are saying you are a king.
Hakumwambia vile.
She did not say that.
Hakumwambia Daudi, hakumwambia Daudi wewe ni nani mbele zangu?
She did not say to David that she did not say to David that who are you before me?
Hakumwambia vile, lakini Abigaili alisema, ee Bwana wangu.
She did not say that. But Abigail said that my Lord, praise the Lord.
Bwana asifiwe sana. Ee Bwana wangu, ee Bwana wangu, ee Bwana wangu, wewe ni Bwana.
Hey, my Lord. Hey, my Lord. Hey, my Lord. You are my Lord.
Ukisoma pale inasema alimwambia vitu vya maisha ya kesho, asema wewe si ni mfalme?
And you read there, you say, she said, confess things for the future. He said, are you not a king?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ikiwa ulimsamehe Sauli, Sauli alitaka kukuua, kefu na bali huyu bumbafu, utashindwaje kumsamehe?
If you forgave Saul, Saul wanted to kill you. What about this foolish person? How can you not forgive him?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na Biblia inasema iko wapi?
And the Bible says that she was on the floor.
Iko chini. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Jibu ya mnyenyekevu yatuliza hasira.
A sign of humbleness. It calms the hunger.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Abigaili akashuka akamwambia, Bwana wangu, wewe maisha yako ya kesho usikubali iharibike sababu ya huyu bumbafu.
Abigail went on her knees and she said, my Lord, you the tomorrow life, do not accept your future to be destroyed because of this foolish person.
Angalia kesho utakuwa mfalme.
Look at tomorrow. You will be a king.
Maisha yako ya kesho utakuwa mtu mkubwa.
Your life tomorrow, you will be a great person.
Pale ndiyo unapaswa kuangalia, usisumbuke na hivi vya hapa.
And that's what you have to look at. Do not look at these things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndiye Daudi akasema, asema umenisaidia,
And that's how David said. He said, you have helped me.
ningalimwanga damu ya mtu huyu.
I wanted to shed somebody's blood.
Ukisoma Biblia inasema ningalikuwa na mzigo rohoni.
If you read the word of God, he said, I should have a burden in my heart.
Soma Biblia.
Read the word of God.
Asema ningalikuwa na mzigo rohoni, moyoni mwangu.
That I should have something heavy in my heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie aliye karibu yako, mwambie aliye karibu yako, mwambie siko hapa kukuponda.
And tell your neighbor, I'm not here to put you down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, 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 amen.
Bwana asifiwe sana. Sababu sisi wa Kristo tuko natafuta vitu vya kuponda wengine kuliko kutafuta mapwe positif ili kuinua wengine.
As Christians, we want things to put other people down. Instead of looking positive so that we can lift other people up.
Ukisikia kadogo unawasha moto.
If you hear something, you put fire.
Ukisikia kadogo unawasha moto.
If you hear something, you add fire.
Ile ndio karama Mungu alikupa Papa Modeste.
Is that the good gift that gave you?
Hapana, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini maandiko inasema Abigaili akasema maisha yako ya kesho Daudi, usijale na hii.
But the scripture says that Abigail said that your tomorrow life, David, do not think about this one.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ningalikuwa mimi mbele ya Daudi, ningalimwambia wewe ulirarua simba, na sasa hii ni nini kwako?
If it were me before David, I would say to him that you killed a lion. What is this before you?
Bwana Yesu asifiwe.
Eh?
Na ndiyo sababu walio katika Yesu Kristo tuna ushindi, tuna ushindi, tuna ushindi, hatusumbuki sisi.
And that's why people who are in Jesus Christ, we have victory, we have victory, we have victory. We do not care.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mkristo, usiwe mtu wa kukritike mwingine, no, bali utafute kenye kuwa ndani yake, kile kenye kuwa ndani nje kenye Mungu ametia.
For that reason, Christian, do not be there to criticize other people, but search whatever is inside them, whatever is inside them.
Bwana Yesu asifiwe.
That's what God put inside them.
Uchochee karama kipate kuinuliwa.
Lift up the gift. Lift up other people's gift.
Haleluya.
Amen. Amen.
Makanisa siku ya leo
The church nowadays, that person, that person,
anasema ule ule sasa ule amefanya nini?
that person, what did they do?
Na wewe ni Mkristo, na mimi na wewe tumeokoka.
And you are a Christian. And you and I are saved.
Mkristo,
Christian.
nikiwa na Yesu nitafanya nini?
If I'm with Jesus, I'll be victorious.
Tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ametia kitu ndani yetu, ametia kitu ndani yetu, na kile kitu, na ndiyo sababu maandiko inasema sisi ni watumwa, tuko pale kupamba, hatuko pale kubomoa.
Praise the Lord. For that reason, Jesus, He has put something inside of us. He has put something inside us. And that thing, and that's how the scripture says, that we are servants or slaves. We are there to decorate. We are not there to destroy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tafuta karama yenye kuwa ndani ya ndugu yako ili upate kuinua.
Look at the gift that somebody has inside them so you can lift it up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtume Paulo anasema, asema hizi karama ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kujenga ndugu yangu.
Apostle Paul said that this gift is for the glory of God and to build my beloved.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini karama zetu sisi wa Kristo ni kubomoa wengine.
But the gift that we have is to destroy others.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Kwa hiyo Abigail akashuka, na wakati aliposhuka, na wakati aliposhuka, akamwambia, angalia maisha yako ya kesho.
So Abigail, she went on her knees. And when she went down, and when she went down, she told him, look at your life tomorrow.
Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili pale nisema sura 25,
If you read, when we say 2 Samuel 25, the scripture says that Abigail told him,
maandiko inasema Abigail akamwambia, Mungu shamefanya nyumba yako kuwa milele wewe.
he said he has done your house to be everlasting.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Asema Mungu amefanya nyumba yako kuwa milele.
He said he has done your house to be everlasting or forever.
Bwana asifiwe sana. Na ndipo tukisoma habari za Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Ibrahimu na mwana wa Daudi.
Praise the Lord. And that's where when we read the story of our Lord Jesus, the son of Abraham and son of David.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo, kuna kitu kenye Mungu ametia ndani yetu, na kile kenye ametia ndani yetu hakuna mwanadamu anaweza chukua, bali tunachochea kwa neno la Mungu, tunachochea kwa maombi, tunachochea, tunachochea sababu tunajua, sababu tunajua kesho Yesu atakuja.
Amen. For that reason, there's something that God has deposited in us. And what he has put inside us, nobody can take it. But we are putting it with the word of God. We are putting it with the prayer. We are putting it higher. We are putting it higher because we know, because we know that tomorrow Jesus is coming.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kesho Yesu atakuja, na mimi lazima niwe tayari.
We know tomorrow Jesus is coming. And I have to be ready.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Kwa hiyo nataka nikuhimize jioni hapa.
For that reason, I want to lift up you this afternoon.
Naenda kumaliza.
I'm going to finish.
Kitabu cha Mwanzo,
In the book of Genesis.
kitabu cha Mwanzo,
In the book of Genesis.
Kitabu, kabla hatujasoma kitabu cha Mwanzo, tusomee kitabu cha Mathayo 24,
And before we read the book of Genesis, Matthew 24,
na mwingine achukue Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa 5.
and another person to take Genesis 6, 1, Matthew
Tusomee Mathayo 24 mstari wa 36 hadi 37, na mwingine achukue Mwanzo sura 6 mstari wa kwanza hadi wa 5.
24, 36, all the way to 37. And another person, Genesis 6, 1 to 3.
Tusome.
Tunasoma kwa jina la Yesu Mathayo 24 34 hadi 36. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita kamwe.
Amen.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Hakuna ijuaye hata
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Genesis 6.
Tusomee Mwanzo 6.
Tunasoma Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Amen.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Mungu anakasirika, eh? Mungu anakasirika.
God is angry. God is angry.
Roho yangu haitashindana na nani?
My spirit will not contend with human beings forever.
mwanadamu milele. kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Ni nyama. Mungu amekasirika, Mkristo.
He's mortal. God is angry.
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ukiangalia Mwanzo sura ya 5 watu walikuwa naishi miaka 900.
Amen. If you see- If you see Genesis all the way down, they'll live years.
Lakini kutoka ku miaka 900 miaka 120. Na leo hii Si mnajua Marekani, sijui wanasema
And now 120 years. Here in America they say a man, if they live long, be 90, 80.
asema mwanaume akikawia sana miaka 80, lakini wengi wanaume hapa Marekani wanafariki miaka 70 na kidogo.
It'll be 70 something men will die.
Sasa, na wamama wanaenda pengine 80, 85.
And women 80 something.
Sijui kuna wale wanafikisha 100, ile ni exception. Mimi nakuacha mama.
Ndio papa.
Sawa.
And people in 100 is only few people. Amen, Papa.
Kwa nini nasema hivi?
Why am I saying all this?
Fikiri haya maisha tuko nayo leo.
Think about the life that we're living today.
Fikiri.
Think about it.
Angalia godoro unayolala.
Look at the mattress you're living at.
Angalia vitu venye vinakuzunguka, vinakupuliza upepo, ukiwa baridi kunakuwa joto.
Look at things that surrounding you. If it's hot, it will give you coldness.
Lakini hatufikishi hata miaka 100.
But we cannot get to 100 years.
Ukikawia 80 unaenda.
If you're very old, it will be 80 and you're gone.
Endelea.
Continue, Papa.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Tusomee haraka kidogo.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Maovu ya mwanadamu ni makubwa,
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Amen.
Mwanadamu kusudi.
A human being.
Ulifikisha mstari wa 5.
Ndio, Papa.
Ale mstari wa 13 hadi 14.
Mstari wa 13 hadi 14 nasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma,
13. Amen.
Zuluma.
basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Nitawaharibu.
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Asante basi. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mkristo wakati wa Nuhu
Christian, the time of Noah and the days today, there's no difference.
na wakati wa leo hakuna utofauti. Maovu yanaendelea.
The wickedness is increasing.
Na leo hii maovu yanaendelea kupanda.
And today the wickedness is increasing.
Lakini Mungu amekasirika.
But God is angry.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6 hadi ya 7, Mungu akamwambia Nuhu, asema tengeneza safina.
If you read Genesis 6 and 7, and God told Noah, He said, build an ark.
Ukisoma kwa wataalamu
If you read those people who studied, they say,
wataalamu wanasema ile safina hawana uhakika.
People say they don't know the ark.
Asema ilijengwa miaka 70 au 100.
It was built almost 100 or 70 something years.
Miaka 70
It was about 70 years or all the way to 100.
na miaka 100 hapo katikati.
In between there.
Fikiri kwa nini miaka 70 au miaka 80 au miaka 100.
Why think about 70 or 80 or 100 years.
Lakini Nuhu kila siku maandiko inasema Mungu alimhesabia haki.
But Noah, every day, the Bible says that so God saw righteousness.
Mungu alimhesabia haki.
God saw him righteous.
Na wakati alipokuwa anajenga safina, anaambia watu, asema mvua itanyesha siku 40.
And while he was building the ark, he was telling people, he said, the rain is coming for 40 days.
Biblia inasema walimwona kama Nuhu amechanganyikiwa.
The Bible says they thought Noah was crazy.
Fikiri, tuko village moja, Village moja, miaka 70 au mia moja mtu kila siku asubuhi, mchana, jioni, na anapojenga safina, eko naambia watu, asema hii safina kuna siku mvua itakuja, na kisha anaambia watu mwache maovu.
Think about it. That we are in the same village. In the same village. All the way 70 years or 100 years. Every day this person, in the morning, in the afternoon. And while he was building the ark, he was telling people that the ark that I'm building, the day rain is coming. And then he was telling people that leave your wickedness.
Biblia inasema hivi.
The Bible says, praise the Lord, that people refused.
Bwana asifiwe sana. Watu walikataa. Sura ya 7 mstari wa kwanza.
7 1.
Biblia inasema Mungu akamwambia Nuhu, ingia pamoja na familia yako na yale mifugo yote.
The Bible says, and God told Noah that enter with your family and all the stocks that you have.
Kisha baadaye Mungu akakamata mlango akafunga.
And then and God locked the door.
Unajua walioingia ni wangapi?
You know how many people entered?
Watu 8.
It was only 8 people.
Ile namba ikuambie chochote.
That number does not tell us anything.
Watu mamilioni, Biblia inasema, asema watu wanaendelea kuongezeka.
The Bible says that people were still increasing.
Watu wanaendelea kuongezeka.
People were increasing.
Injili tunahubiriwa, lakini kusikia na kubadilika, mioyo migumu, mioyo migumu.
That the gospel were preaching, but to hear and to change, it's a very hard heart. The heart are really hard.
Na sisi wenye kuokoka tunaendelea kuwa baridi, lakini maandiko inasema kitabu cha Mwanzo sura ya 7 asema Nuhu ni mwenye haki.
Even us that we are saved, we are continuing to be cold. But the scripture says that in Genesis 7, it said Noah was a righteous person.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe mwenye haki ingia.
You are a righteous person, enter.
Wewe mwenye haki ingia.
A righteous person entered.
Watu 8 tu. Je, utaingia na wewe?
Only 8 people. Are you gonna enter also?
Kisha baadaye Mungu akafanya nini? Akafunga.
And then God locked the door.
Mvua ikaanza.
And rain started.
Watu Nuhu, tufungulie.
People started knocking. Noah, open for us.
Tufungulie.
Open for us.
Hakuna.
No way.
Watu walikataa msamaha.
And people refused to repent.
Watu walikataa neema.
People refused the grace.
Miaka 70.
70 years.
Umeshahubiriwa miaka mingapi?
How many years have you been preached?
Ulishahubiriwa miaka mingapi?
How many years have they preached to you?
Ulishahubiriwa miaka mingapi?
How many years have they preached to you?
Munijibu, ulishahubiriwa miaka mingapi?
Answer me. How many years have they preached to you?
Mingi.
20?
Miaka mingi.
50?
Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nataka nikwambie, Mungu amekasirika.
I want to tell you that God is angry.
Asema mwanadamu ni nyama tu.
That a human being is just a flesh.
Hawawezi pigana na mimi.
They don't care about life.
Lakini sababu Mungu ni wa rehema, angali anatupatia neema.
But because God is so full of grace, He has given us another grace.
Hatujui siku wala saa.
We don't know the day or the time.
Msamaha kupitia msalaba.
The forgiveness through the cross.
Msamaha.
Forgiveness.
Tuko katika neema.
We are in grace.
Na msamaha umetolewa kwetu.
And forgiveness has been given to us.
Siku itafika.
The day will come that it's no more.
Asema no more. Uko tayari?
Are you ready?
Unaponda ndugu yako.
You are putting your beloved down.
Wewe tunakuita Mkristo.
You, we are calling you Christian.
Parking lot.
The parking lot.
Unaponda ndugu yako.
You are putting people down.
Kwenye simu yako.
On your phone.
Unaponda ndugu yako.
You are putting people down.
Unatafuta habari.
You are looking for things.
Unaponda ndugu yako.
You are putting your friend down.
Lakini leo hii Mungu ametupatia neema.
But today, God has given us grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yesu
Jesus,
anataka sisi wote
He wants all of us for us not to perish, but we can get to repentance.
tusipotee, bali tufikie toba. Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie, kuna wakati moja unapofungua simu yako unaona mapicha
For that reason, Christian, I want to tell you, there's a time when you open your phone, you're looking at things.
yenye sijui unayajua, unayaonaka, matangazo ya kila aina,
I don't know. You see them and you know them. All the information or news.
na pengine uoni mapicha, wewe mwenyewe unapeleka zege wapi?
Or maybe it's movies. Or you are saying things where?
Mbegu gani unapanda?
What seed are you planting?
Ni wakati Mkristo tuwe kama Barzilai aliyetafuta kuendelea kutenda mema, na mwisho wa maisha yake mfalme akamkumbatia na baadaye akambariki.
It's a time, Christian, we have to be like Barzillai, that he was searching so he can continue to do good. And at the end of his life, the king hugged him and then he blessed him.
Hizo ndio baraka za kiroho.
Those are the spiritual blessings.
Abigaili mwenye hekima.
Abigail with full of wisdom.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuwaibisha Daudi, lakini alimwambia, wewe Bwana amejenga nyumba yako ni ya milele.
She did not put David down, but she told him that God has built your life everlasting.
Ikiwa wewe ulirarua simba, kwa nini unajali na huyu?
If you killed a lion, why are you caring about this person?
Tunajali na bumadetaye budogo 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 budogo, utakuletea pressure bure, utakosa usingizi.
We are so concerned about small details. It will bring pressure for no reason.
Mkristo, oh, Mkristo isikusumbue, hacha ipite, hacha ipite.
You will not sleep, Christian. I refuse.
Bwana asifiwe sana. Hacha ipite.
Let it pass.
Ambia mwenzako, asema kule mbele, kule mbele, kule mbele, oh, tutapata uzima wa milele.
Tell your neighbor. There in front. There in front. There in front. We will find everlasting life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa, Bwana akubariki.
Church, may God bless you.
Kanisa, Bwana akubariki.
May God bless you.
Kanisa, Bwana akubariki.
Church, may God bless you.
Katika huduma hii Bwana akubariki.
In this ministry, may God bless you.
Endelea kutenda mema. Una maisha mazuri ya kesho.
Continue to do good. You have a good life tomorrow.
Maandiko inasema heri mwisho kuliko mwanzo.
The scripture says, better the end than the beginning.
Haleluya. Bwana awabariki sana.
Hallelujah. May God bless you. Amen.